Haleluya. Haleluya, haleluya. Luyano wakora bulayi. Luyano wakora bulayi. Luyano wakora bulayi. Jibini wakenda bulayi. Oluya haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yesu opaki. Yesu opaki, niliona hapo Wajaluo. Yesu opaki. Opaki Nyasaye. Semeni wote haleluya. Mimi si mhubiri, lakini nitaguzia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu. Semeni wote haleluya. Na kawaida mkutano wa mama huwa ni kufundishana, si ndio? Uinjili ni ya hawa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama sisi ni kufundishana, ni kutembea polepole tukisikia jinsi Yesu Kristo anasema. Semeni wote haleluya. Nitaenda katika kitabu cha Methali. Tusikie Roho wa Mungu anasema namna gani. Methali 12. Pate msomaji mzuri anipeleke polepole ili niweze kumkaribisha mwinjilisti wa siku ya leo. Methali 16 hapo 1.
Nitasoma Methali 16 mstari wa kwanza.
Asante.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Wacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Semeni wote haleluya. Biblia inaniambia kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, mbali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Semeni wote haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Unaweza kuwa umepanga vitu vyako kama mwanadamu, lakini jawabu ya ulimi wako itatoka kwa Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Mimi nilipanga naenda kufa Mombasa, lakini jawabu ya hiyo ulimi yangu ilitoka kwa Bwana, akasema nitaishi na nisifu jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wasichana wadogo ambao mko hapa, ningeomba kwamba mjipe moyo, mshike Mwenyezi Mungu. Mimi nilijua huyu Mungu nilikuwa na miaka 16. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa najua hata chochote. Odunda alikuwa ni mwalimu. Nikisimama pale naambiwa, Mrs. Odundo, tuambie, mke wa mchungaji, tuambie. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alikuwa akinipa mistari. Kumbe alijua hataniacha nikipitia kwa majanga, na hili neno la Mungu ndio litanilinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, tujikaze. Ukiona hali ikiwa si hali, wewe mkimbilie Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anajua jawabu lako. Yeye ndiye anajua yale ambayo unapitia. Na tena Mswahili akasema Mungu hawezi kupa mzigo ambao utakulemea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utapita. Semeni wote haleluya.
Hallelujah.
Semeni wote haleluya. Sasa Mungu alijua Yesu ataenda kupitia yale.
Yes.
Alikuwa na uwezo wa kuleta Yesu direct, lakini alitaka kwamba maandiko yatimie, lazima Yesu apitie zote, kikombe ilikuwa lazima akinywe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mwenzako na matatizo, usiseme Yusta analinganga, usiseme ati hajui kuomba. Hapana, ni lazima kikombe akinywe. Ukiona mambo yamekuwa magumu, usiseme kwamba Mungu amekuacha. Hapana, kikombe lazima ukinywe. Hiyo ukuta umesimama mbele yako, utakapopita utaona mkono wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda mstari wa pili.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Haleluya.
Mstari wa tatu.
Haleluya.
Hallelujah.
Ehe.
Mstari wa tatu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
Haleluya, wachilia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema utafikiria naenda na kumbe nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vizuri, Biblia inatuambia kwamba mkabidhi Bwana.
Au usiweke kwa mfuko. Nimekataza sasa ingia kwa mfuko.
Mkabidhi Bwana hoja ya moyo wako, si ndio?
Niachilia kaa hapo. Usiingia kwa mfuko tena.
Usikie, ukimkabidhi Bwana, yeye ndiye atakutendea kila kitu. Utakapokuwa unatembea, utakapokuwa una tatizo, lakini mambo yote yako yote Mungu atakutendea. Na kila kitu itawezekana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa yote tisa ni kwamba tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumpokea Kristo, azidi kutawala ndani ya maisha yetu.
Hallelujah.
Ukikuja katika mkutano, wacha kuwa kigingi mbele ya mwenye jirani yako, wacha kukalia vinyago katika mkutano. Ukiingia katika mkutano, jiwachilie moyo wako, wachilie Roho wa Mwenyezi Mungu afanye kazi.
Eh. Amen.
Wacha Mungu atembee ndani ya viungo vyako, wacha Mungu atembee ndani ya damu yako, hata chembe chembe cha damu ya mwili yako Mungu anapokuguza ukitoka hapa dada, ile uliacha nyumbani utakuta imetendeka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea nikijua Mungu anatenda kwa sababu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Semeni wote haleluya.
Haleluya.
Semeni wote haleluya.
Haleluya.
Takuwa mwanga nyumbani mwa Bwana mwisho wa mwendo wapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho.
Nifikapo mwisho wa mwendo nitapata raha mikononi mwa Bwana. Wa mwendo safari, safari ikomapo siku ya mwisho. Na pendo kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo. Heshimu haya madhabahu matakatifu ikiwa imekaliwa na majemedari wapakwa mafuta wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu nataka mnipe nguvu, manake tunasukuma injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waumini wote ambao wamepokea injili, ambao wamenenewa, wako tayari kupokea mwili wa Mungu, ambao wako tayari kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ibada nisalimie, sema haleluya. Wewe nisalimie, sema haleluya. Nataka nishushe anga siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka unisaidie tushushe anga yake Mwenyezi Mungu ndani ya ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka unifungulie Timotheo wa pili ikiwa mstari wa 4 mdogo ikiwa ni wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuambatane na injili ambayo imetangulia, ambayo imeandaa njia. Tuambatane pamoja, tuunganishe hizi maneno. Na ambaye amepata nisomee.
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 unasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yei, nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno yake mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alipokuwa anafanya kazi ya Mungu, alimpata mchungaji mdogo ambaye alikuwa ni kuhani ambaye anaanza kazi ya Mungu. Jina lake aliitwa Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Timotheo, alimpa vifungu vitatu. Ya kwanza, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ibada nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Hii Timotheo alikuwa anaambiwa ya kwamba haya maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, haya maisha ambayo tunaishi kama wanadamu, sio maisha ya kukula na kusaza, sio maisha ya furaha peke yake, sio maisha ambayo ni ya kutulia, bali ni maisha ya kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Maisha ambayo Mwenyezi Mungu alitupa ni maisha ambayo imejaa taabu na shida mingi, ni maisha ambayo imejaa misukumo na minuko mingi, ni maisha ambayo imejaa maneno mengi, lakini ni lazima tupigane hivi vita vya kiroho ndiposa Mwenyezi Mungu atende kazi.
Yeah. Oh. Ah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Akampa tena kifungu cha pili, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupigana vita vya kiroho, sasa inakupasa uanze kulinda imani yako. Wanadamu watakusukuma wakuweke kwa kona, wanadamu watakusukuma wakuweke na maneno, wanadamu watakusukuma wakukanyage na viatu, lakini baada ya kupigana vita vya kiroho ni lazima ulinde imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah. Oh. Yes.
Mpendwa, unaweza ona maisha yako Mungu amekubariki.
Ah.
Unaweza fika mahali ukaona Mwenyezi Mungu amekupa zawadi zote za maisha.
Yes.
Unaweza fika mahali ukaona maisha yako wewe iko sawa.
Uh-huh.
Katika nyumba yako wewe umetulia uko sawa.
Uh-huh.
Katika jamii yako wewe umetulia uko sawa.
Yes.
Katika kazi yako umetulia uko sawa.
Yes.
Hapana mpendwa, unajidanganya. Manake wanadamu watakutafuta. Manake wanadamu watakusukuma. Manake wanadamu watainuka. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu lazima wakutafute ili waangushe azma yako chini. Bwana Yesu asifiwe.
Jina yako. Wanadamu watainuka wakuzingira ili wakubomoe. Wanadamu watainuka wakunenee watoto wako waangamie. Wanadamu watainuka wanene ndoa yako ipotee. Wanadamu watainuka waongee kazi yako iishe. Umevipiga vita vilivyo vizuri, imani yako unailinda. Sema haleluya. Akamupa tena kifungu cha tatu, kifungu ambacho kinanifurahisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani yangu nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Nilivuka hiyo ya pili, nilete ya tatu sasa, manake ndiyo nguzo ya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwendo umeumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, unaweza angalia ukaona maisha ambayo tunaishi, pengine ni maisha ambayo imejaa mvurutano. Bwana Yesu asifiwe. Hii maisha ambayo tuko ndani, kila mtu anapigania maisha yake, kila mtu anang'ang'ania wokovu wake, kila mtu anang'ang'ania mafanikio yake. Na wanapong'ang'ania mafanikio yako, bado wanakusukuma ili uanguke na wewe, bado wanakusukuma ili wakuweke kando, bado wanakusukuma wakukanyagie chini. Lakini kunaye Mungu wa mageuzi, lakini kunaye Mungu mwenye nguvu, lakini tunaye Mungu aliyetuumba, yeye ambaye anajua na kila mioyo, yeye ambaye anaenda kupasua mbarika na kuleta baraka. Ibada, sema haleluya. Nisalimie Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo ndugu yangu, nataka nikutie moyo dada yangu, nataka nikutie moyo mama yangu. Haijalishi ni mangapi ambayo yameinuka, haijalishi ni maneno yapi ambayo yatasemwa, haijalishi ni taabu ya aina gani unayapitia, haijalishi ni shida ya aina gani, tunaye Mungu ambaye ni wa mageuzi, tunaye Mungu, Mungu wa msamaha, tunaye Mungu, Mungu wa baraka, tunaye Mungu ambaye anatujali. Ni Bwana, haleluya. Nataka niombe na mtu wa Mungu. Nataka niombe na wewe mchana wa leo. Nataka niombe pamoja na wewe. Tumepigana vita vya kiroho mpendwa. Tumeingia tumepigana tena vita vya kimwili. Katika nyumba ya Bwana vita zimeinuka. Ndani ya dhehebu ya Mungu vita vimeinuka. Sehemu ambazo tunafanya kazi vita zimesimama. Katika familia ambazo tuko ndani vita zimesimama. Huyo ni mwovu shetani ambao tunataka tuteke nyara. Tunataka tumyeyushe mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame kwa miguu yako mahali ulipo. Usimame kwa miguu yako mahali ulipo. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Sema cha kutumaini sina. Mpendwa, ni tumaini ulipo, mwambie Yesu tumeinuliwa. Mwambie Mwenyezi Mungu sio Mungu mchana wa leo, ndugu yangu, na iwe maombi. Na iwe. Wewe unabariki hata walio chini. Wewe unatawala na kila nafsi. Wewe unatawala na kila